I urge you to give me almost 10 minutes, and I'm sure that I will never let you down as long as you give me 10 minutes. My friend and my brother in Islam, I want to start my speech with one chapter and verse in the Holy Quran. Allah subhanahu wa ta'ala says, Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. We have a lot of news. We receive a lot of news about Islam. We have a lot of rumors about Islam. Yani tunapokea habari nyingi kuhusu Uislamu. Truth and false. Habari za ukweli na habari za uongo. Lakini leo nataka nizungumzie habari moja ambayo tunaipokea about Islam. I want to share, I and you, we have to conclude our idea, then we come out with conclusion. Is this truth or false? Waislamu, nauliza swali moja. Anakuja hapa mtu anasimama, anamwambia ndugu zangu katika imani, mimi naitwa Abu Luqman Sharif Nasib Abdallah. I come from Western region. I'm here to collect some money. I want your donation. I want your money so that I can reach out to poor and those who need this money, we can give them our helps. My question is, are we sure that the money we give out to him, is it or is it reaching to those who need those money? How sure we are and are we that the money we give, it is taken, conducted as Allah's regard, as Allah's need, as Allah subhanahu wa ta'ala said in the Holy Quran. Pesa tunazozitoa, pesa unayoitoa iwe ni 100, 200, 1,000, 10,000, 1 million, 100,000, hizo pesa ambazo unazitoa ziweze kufika kwa watu ambao wako Moyale, wako Marsabit, wako Turkana, wako Nandi, wako wapi Kericho, wako Kisumu, wako je, ni kiasi gani ambacho unaweza ukatuambia ya kwamba yes, pesa ambazo nimezitoa zimefika kwa walengwa? Yaani mfano sasa hivi hapa Muislamu mmoja asimame aseme kwa Abu Luqman, mimi last week nimetoa 10,000 na hii 10,000 ilikuwa inaenda sehemu za Turkana kwenda kuwanunulia watu, wakina mama wapate mabuibui na wanaume wapate kanzu, na I am sure that hizo pesa zimefika. Waislamu,